Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru, tunasema asante kwa uzima. Tunakushukuru, tunasema asante kwa uhai. Tunakushukuru, tunasema asante kwa afya. Tunakushukuru, tunasema asante kwa zawadi ya maisha uliotupa, ambayo kila leo imekuwa ni zawadi kwetu. Kila leo imekuwa ni baraka kwetu. Tunakushukuru kwa upendo, tunakushukuru kwa kuwa Mungu ni pendo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaishusha miungu mingine, tunaishusha kwa kuwa haifai kuabudiwa. Tunaishusha kwa kuwa ni uchafu, ni takataka. Hatuiabudu, hatuisifu, hatuinui wala hatuitukuzi. Tunakuinua wewe, tunakuabudu wewe, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, Alfa na Omega, mzee wa siku, mzee wa hukumu. Tunakuinua wewe Baba. Tunaungana na wazee 24 Baba, tukiliinua jina lako, tukikusifu, tukisema wewe ni mtakatifu. Simba wa Yuda, wewe ni mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, wewe ni mtakatifu. Elishadai, wewe ni mtakatifu. Alfa na Omega, wewe ni mtakatifu. Wewe ndiye Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Miungu mingine kwetu ni takataka. Tumekuchagua wewe kwa kuwa unatupenda, umetufanya sisi watoto wako. Umetununua kwa thamani, kwa damu yako ya thamani pale msalabani. Umetuweka huru, tena huru kweli kweli. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama, tumekusanyika siku ya leo tena kwa ajili ya jina lako. Tunakupenda Baba, ndio maana tunafurahi kila tunapopata nafasi ya kufanya ibada takatifu pamoja na wewe. Tunafurahi kupata mafundisho, tunafurahi kupata chakula ambacho ni neno lako Baba. Tunakupenda Bwana Yesu, wajua mioyo yetu. Sante kwa upendo Baba, sante Mungu wa rehema. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako. Nitumie sasa Bwana, nitumie mimi ni chombo chako. Kafundishe watoto wako, ukawalishe chakula ambacho ni mana fresh, ni neno lako lisilogushiwa. Kaseme na watoto wako kupitia kinywa changu. Shenderebo santa rakarabo sende rikanta rabo shanda rabo sende rikapanta rabo sende ribo shanda rikanda rabo sente rikapante rebo santa. Wewe ni mtakatifu. Rikapanda rabo sonto rakapasherebo sente rikanda rabo sente rikapashanda rabo sente. Simba wa Yuda, wewe ni mtakatifu. Mungu mwenye nguvu, wewe ni mtakatifu. Alfa na Omega, wewe ni mtakatifu. Wewe ni Mungu yule yule, hujawahi kubadilika. Rikarabonterebo shanda rikantarabo sanda rabo boshente rikapasarabo shende rikandarabo sonto rikapasherebo sanda rikapantarabo sondo rikapanterebo sende. Tunakupenda Baba, tunakupenda, wajua mioyo yetu. Tumeikana dunia kwa ajili yako Bwana. Tumekana maisha ya dunia hii, tumechagua ufalme wako wa mbinguni usioharibika uliotuandalia Bwana, taifa lako takatifu. Tunakushukuru kwa upendo huu, kwa kuwa ulitupenda kabla. Ulitupenda kabla Bwana. Tunaikabidhi siku ya leo Bwana. Tunafunga kila uovu adui aliyoutengeneza kinyume na sisi. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya mtu huyu. Nafungua masikio ya rohoni ya kila moja moja. Nanyunyiza damu yako Bwana, naondoa kila vizuizi, nazibua kila ukiziwi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno lako likasikiwe sasa. Neno lako likawe mbegu katika vibao vya mioyo yao Bwana, wakapate kuliishi, wakapate kulisikia, wakapate kulitenda na kulifuata neno lako, maana neno lako ni Mungu mwenyewe. Sante Bwana kwa upendo. Sante Baba, tunaomba tuanze na wewe siku ya leo, tumalize pamoja na wewe Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Bwana, sante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema muda wa kuondolewa kanisa la Bwana duniani umekaribia. Muda wa kuondolewa kanisa la Bwana duniani umekaribia. Tutasoma kitabu kitakatifu Mwanzo 6 mstari wa 13 mpaka 14. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Somo letu la leo linasema muda wa kuondolewa kanisa la Bwana duniani umekaribia. Kanisa ni wewe unayenisikia mwenye masikio mawili. Kanisa ni mimi ninayeongea. Kanisa ni yule anayenisikia, ni sisi wanadamu. Sisi ni kanisa la Bwana. Kanisa sio jengo. Bwana msalabani hakufa kwa ajili ya majengo, hakuyakomboa majengo yanayojengwa kwa matofali, alitukomboa sisi wanadamu. Sisi ni kanisa lake. Sasa muda wa kuondolewa kanisa la Bwana, muda wa kuondolewa watakatifu wa Bwana, muda wa kuondolewa waliomkiri Yesu, muda wa kuondolewa raia wa mbinguni, muda wa kuondolewa taifa takatifu duniani umekaribia. Nimejaribu kutumia maana tofauti tofauti ili unielewe vizuri. Mungu alimwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Dhambi zilizidi, Mungu aliamua kukifuta kizazi kile cha uovu na kutengeneza kizazi kipya kitakachomwabudu katika roho na kweli. Bwana alimwagiza Nuhu ajenge safina, alimwagiza Nuhu ajenge safina ya mti wa mvinje, afanye na vyumba ndani yake na kuifunika kwa lami ndani na nje, ili apate kuingia pamoja na familia yake na wanyama, ili Bwana apate tengeneza dunia mpya itakayomwabudu katika roho na kweli. Tunaona Bwana kabla hajaipiga dunia, kabla hajafanya uharibifu wote, kabla hajaitandika dunia, huwa anasema na watumwa wake, huwa anasema na manabii wake kuitahadharisha dunia ili wanadamu wapate kufanya kama vile Mungu anavyotaka, wapate kufanya vile Mungu anavyotaka. Pamoja na tahadhari ya uharibifu ujao, wengi walipuuza. Nuhu aliwaambia jengeni safina. Nuhu aliwaambia fanyeni hivi, Mungu amesema hivi. Tunaona pamoja na tahadhari waliopewa, wengi walipuuza, waliendelea na anasa, waliendelea na ibada za sanamu, waliendelea na dhuluma, waliendelea na dhambi za kila aina. Na hata uharibifu ulipokuja, tunaona Nuhu alipomaliza kujenga safina aliingia na familia yake. Aliingia pia na wanyama kadhaa ambao ni mbegu ambao Mungu aliwatumia kwenda kutengeneza uzao mpya, dunia mpya. Angalia nini kilitokea baada ya Nuhu kuingia ndani ya safina pamoja na vile Mungu alivyompa maagizo. Nini kilitokea? Tunaona gharika ilikuja. Tunaona mvua ilianza kunyesha. Siku ya kwanza watu waliona ni kawaida, ni mvua ya kawaida tumeizoea. Lakini angalia maji yalipokuwa yakizidi kujaa na kujaa, wakaona kumbe ni uharibifu tulioonywa, tulioambiwa, kumbe ndio huu. Angalia nini kilitokea. Walipiga kelele, walimpigia Nuhu, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Lakini angalia Nuhu alifanya nini? Hakuweza kuwaokoa. Tunaona wanyama paka na wanadamu kwa kipindi kile ambao walishindwa kuingia ndani ya safina, tunaona walikufa, walipoteza uhai wao. Na ndicho hichi sasa hivi Mungu anasema na sisi kwamba ni wakati ambao kanisa lake linakaribia kunyakuliwa, kanisa lake linakaribia kuondolewa duniani, taifa lake takatifu linakaribia kwenda kuanza dunia mpya tuliyoandalia ya watakatifu, tulioandaliwa dunia mpya ya watakatifu.
Kipindi cha Nuhu ilikuwa ni agano la kale. Safina iliwakilisha ukombozi wa nafsi zao zilizobebwa au zilizofichwa na miili hii ya nyama. Ndio maana waliambiwa ingieni kwenye safina. Safina ilikuwa ni safina kama ya kawaida, imetengenezwa. Waingie waokoe miili yao, waokoe nafsi zao, waokoe roho zao. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha agano la kale la mwilini, ilikuwa ni kimwili zaidi. Ndio maana Bwana alikuja, alivaa mwili, ni neno, lakini ni Mungu ambaye ni neno, alivaa mwili akaja, akaacha patakatifu mbinguni, akaja akaishi pamoja nasi wanadamu ili atuokoe. Alivaa mwili. Kwa nini alivaa mwili? Kwa sababu agano la kale lilikuwa la mwilini, ilimlazimu Mungu na yeye aje mwilini, aje kimwili ili tupate kumuelewa. Na hata alipomaliza kufanya kazi yake katika ulimwengu wa kimwili, ndipo tunaona agano jipya lilifunguliwa pale msalabani. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, agano jipya la rohoni lilifunguliwa. Ndio maana pazia lilipasuka, ni mpasuko. Agano la kale na agano jipya lilikuwa limetengwa. Hali ya kimwili, hali ya kiroho vilikuwa vimetengwa, kwamba sasa ni majira mapya, mtaanza kuniabudu katika roho na kweli, rohoni, sio mwilini tena. Mwilini imekwisha, sasa ni agano jipya. Tunaona kipindi cha Nuhu ilikuwa ni agano la kale. Safina iliwakilisha ukombozi wa nafsi zao zilizobebwa au zilizofichwa na miili ya nyama, lakini agano jipya, ukombozi wetu au safina yetu ni Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu. Narudia, agano la kale, kipindi cha agano la kale, safina iliwakilisha ukombozi wa nafsi zao zilizobebwa na au kufichwa na miili ya nyama, lakini agano jipya, ukombozi wetu au safina yetu ni Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu. Walioingia kwenye safina waliokoa roho zao, waliopuuza waliangamia kwa gharika. Wapo wengi waliolia na kumpigia Nuhu kelele, tufungulie. Lakini Nuhu aliwaonya kabla, jengeni safina, walipuuza. Jengeni safina, walipuuza. Dunia hii tunayoishi ipo mwishoni, muda wake umekwisha. Muda wake umekwisha. Tukiangalia mwilini kwa macho ya nyama, tunaiona dunia bado ni nzuri, tunaiona dunia bado inapendeza, ila tukitazama dunia kwa jicho la rohoni, unaona bahari iliyo mbele ya dunia. Ni dunia tunaiona, lakini mbele ya dunia kuna bahari ambayo bado kidogo tu dunia itumbukie ndani ya bahari ile na historia ya dunia ifutike. Ni muda mchache. Tumeona mihuri ikiwa inafunguliwa. Tumeshaona mpaka sasa tupo muhuri wangapi? Muda umekwisha. Unyakuo wa kanisa umekaribia. Mihuri tunaambiwa iko 7. Hakuna mihuri mingine. Mihuri hii ikiisha na tupo ukingoni. Tunaambiwa dunia haipo. Muda wake umekwisha. Muda wake umekwisha. Tukiangalia mwilini kwa macho ya nyama tunaiona dunia ni nzuri, inapendeza, lakini kwa jicho la rohoni tunaona bahari iliyo mbele ya dunia ambayo bado kitambo kidogo tu dunia itumbukie ndani ya bahari na kufutika historia yake kwamba kulikuwaga na dunia. Kanisa la Bwana likaribu kuondolewa. Kanisa ni wewe uliyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Ni wewe uliyenunuliwa pale Kalvari kwa damu yake ya thamani ambayo ni damu ya Yesu. Kwa damu yake ya thamani ambayo ni damu ya Yesu. Safina yetu Agano Jipya ni Yesu ambaye ndiye njia ya kweli na uzima. Pasipo yeye hatuwezi ikimbia gharika ya Mungu. Pasipo Yesu hatuwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Pasipo Yesu hatuwezi kuingia ufalme wa mbinguni. Yeye ni lango, yeye ni njia, yeye ni kila kitu. Yeye ni kila kitu. Watumwa wa Bwana tunawapigia kelele kila siku.
Malaika wa kanisa la Bwana waliotumwa duniani kufanya kazi, kupiga ole ole ole, kutoa taarifa, kupiga kelele kwa kanisa la Bwana, tubuni mumrudie Bwana, unyakuo umekaribia. Wako bize. Tunaambiwa parapanda ikipigwa malaika wataondolewa duniani, wokovu utaondolewa duniani, neno la Mungu litaondolewa duniani. Tutalia na kusaga meno, tutalia, lakini milango ya safina itakuwa imeshafungwa. Hakuna atakayeingia milango ikiwa imefungwa. Angalia kwa Nuhu. Nuhu alipofunga mlango nini ilitokea? Mungu alifungua madirisha ya mvua, madirisha ya mvua aliyafungua mbinguni. Angalia nini kilitokea. Walipiga kelele. Je, kuna mtu alifunguliwa aingie ndani kwenye safina na Nuhu? Hakuna. Ndivyo itakavyokuwa pamoja na sisi pia. Ndivyo itakavyokuwa katika kipindi chetu hiki pia. Tunaambiwa kanisa linapigiwa kelele sasa, liache machukizo yote, muda ni mchache, maana kufumba na kufumbua tutalia na kusaga meno. Kwa sasa Bwana anatubembeleza, ingieni ufalme wangu wa mbinguni niliouandalia. Ingieni wanangu, kuna gharika inakuja, kuna uharibifu unakuja, kuna uangamivu unakuja. Tunampuuza, tunafunga masikio, tunaliacha neno lake, tunakimbilia kwenye unabii wa uongo, tunakimbilia kwenye miujiza, tunaliacha neno lake, tunakimbilia kwenye mafuta, tunakimbilia kwenye chumvi, tunakimbilia mwilini badala ya kwenda rohoni. Muda umekwisha, ni wakati sasa tunapaswa tumkimbilie Yesu, tuingie ufalme wake wa mbinguni, maana muda ni mchache umebaki. Tuingie ufalme wa mbinguni tulioandaliwa. Tuache kupuuza, tuache kumpuuza Yesu. Wakati unakuja tena ukaribu, tutalia na kusaga meno tukimlilia Bwana tufungulie, Bwana tufungulie, Bwana tunyakue. Bwana atatupuuza kwa kuwa tumechelewa. Milango ya safina imefungwa, milango ya ufalme wa mbinguni imefungwa, milango ya wokovu imefungwa. Yesu ameondoa kanisa lake, Yesu ameondoa neno lake, Yesu ameondoa watakatifu wake, malaika watakatifu wameondolewa duniani. Unaweza kuwa na visa, tukichukulia mfano mwepesi. Unaweza ukawa na visa sawa, unaweza ukawa na tiketi ya ndege kwenda nchi fulani sawa. Wengine mnafurahi mnapopata tiketi na visa za kwenda nchi za nje. Wengine hawalali ikiwa ndo mara yao ya kwanza kusafiri. Umeshika tiketi yako vizuri, umepata visa vizuri, pamoja na tiketi unayo, pamoja na visa unayo. Lakini kama ndege inaondoka saa 4 kamili asubuhi, wewe ukafika airport saa 7 mchana. Hata kama passport unayo, visa umegongewa, fedha unazo kwenye akaunti, ndege haitabaki kusubiri. Utaenda airport utaambiwa haipo, imeshaondoka. Ndivyo katika ulimwengu wa roho pia kinachoenda kutokea hivi karibuni. Ndivyo katika ulimwengu wa roho kinachoenda kutokea hivi karibuni. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa, tuingie ndani ya safina. Tuingie ndani ya safina. Tumwandae mtu wetu wa ndani kuishi dunia mpya na maisha mapya ya utakatifu, maisha mapya ya mbinguni. Tuache sanamu tunazozikumbatia, tumrudie Bwana, tumtafute, yupo anatupenda. Bado milango ya safina ipo wazi kwa kila aliye tayari kuingia, kwa kila aliye tayari kuokoa nafsi yake. Parapanda imekaribia. Kila anayetaka kuokoa roho na nafsi yake afanye maamuzi sasa, akubali kuacha vyote, akubali kufa kwa ajili ya Yesu, akubali kuichagua njia nyembamba, njia ya mateso, njia ya utakatifu, njia iliyo salama, njia iliyo safi. Akubali kuingia, akubali kuitembea, akubali kuacha machukizo, akubali kuacha sanamu, akubali kuacha dhambi, amfuate Bwana. Wakati ni sasa wa kufanya maamuzi. Wakati ni sasa wa kufanya maamuzi. Muda utafika tutakosa muda wa kufanya maamuzi.
Na wakati ni sasa, twapaswa wanadamu tufanye maamuzi, tuchague njia iliyo nyembamba, tumchague Yesu, tuikane dunia na kusema, dunia na mambo yako tunakukataa, kwa kuwa muda wako umekwisha. Tunaamua kuchagua maisha ya milele, maisha ya uzima wa milele, maisha ya Yesu. Tumeamua kumchagua Yesu. Ingieni ndani ya safina sasa, kabla milango haijafungwa. Wakati ni sasa, tusichelewe, muda umekwisha. Yesu anarudi. Yesu anarudi, mwana wa Mungu anarudi kwa kanisa lake. Kwa sasa tunapuuza. Mnasikia sauti hii, mnapuuza. Wapo mnaopuuza. Watumishi watumwa wa Bwana wanaposema na nyinyi, manabii wa Bwana wanaposema na nyinyi, watakatifu wa Bwana wanaposema na nyinyi, mnapuuza. Maana hata Bwana walimpuuza. Lakini angalia, wakati unakuja ambao Bwana na sisi atatupuuza. Tutalia na kusaga meno, atasema siwajui, kwa kuwa milango imefungwa. Ewe mama, ewe dada, ewe binti, ewe kijana, wakati ni sasa Yesu kumrudia. Tuache maisha ya dhambi, tuache sanamu tunazozipenda. Unapopenda simu yako zaidi, unapotumia muda wako mwingi kwenye simu, unakosa hata muda wa kusoma neno la Mungu, ni sanamu hiyo. Unapopenda pombe, unapenda sigara, ni vitu ambavyo vitakupeleka kuzimu, ni sanamu hiyo. Unapopenda fedha zaidi, upo lazi uze nafsi yako kwa ajili ya fedha, ni mungu wa sanamu huyo, ni sanamu unamkimbilia, ni sanamu unamuinamia. Tumchague Yesu, tukubali maisha yetu kumpa Yesu, tukubali kuingia gharama ya kupita na kutembea njia ya utakatifu, njia iliyo safi, njia iliyo salama, njia iliyo nyembamba. Tuna muda mchache, pamoja na kwamba wengine mnapitia mapito na misukosuko, vumilieni kwa kuwa muda ni mchache. Muda ni mchache. Angalia mama mjamzito anapofika miezi 7 anachoka, tumbo linakuwa kubwa, anatembea kwa shida, anakula kwa shida, analala kwa shida, amechoka. Lakini haujawahi kuona namtoa yule mtoto, anavumilia kwa kuwa anajua ni muda mchache tu, miezi 9 ninaenda kumshika mwanangu. Ndivyo na sisi tunavyopaswa, kanisa la Bwana, tuvumilie mateso, tuvumilie mapito, tuvumilie, kwa sababu kuishi utakatifu katika dunia hii iliyo chafu, dunia iliyojaa dhuluma, dunia iliyojaa dhambi si rahisi. Mungu anajua hilo, lakini Bwana anatusaidia, anatuvusha, anatupa amani, anatupa ujasiri, anatubeba, tunavuka salama, tunashinda. Imani zetu tunaendelea kuzitunza parapanda inapopigwa, na sisi tupate kuwa wamojawapo katika wale watakaonyakuliwa. Tuvumilie, tusimwache Yesu kwa ajili ya dunia hii. Hiki ni kipindi cha mitengano, ni kipindi ambacho nuru na giza inatengwa. Wengine mtapitia, kuna watu lazima mtatengwa nao, ni kawaida kabisa. Wengine mtapitia, kuna vitu lazima mtatengwa nazo, kuna tabia lazima mtatengwa nazo. Mlikuwa wezi, mlikuwa majambazi, wazinzi, mtaacha hizo tabia kwa sababu ni tabia si za ufalme wa mbinguni. Ni kipindi cha mtengano kwa ajili ya kushapeni, kwa ajili ya kuinoa imani yetu ilingane na ienende sawasawa na imani ya ufalme wa mbinguni, ambayo hii inaongozwa kiroho zaidi. Ni lazima Bwana tutengeneze, tufishe hii miili yetu, tuiue hii miili yetu ya nyama, tupokee miili mipya ya utakatifu pamoja na yeye Bwana, tukiwa ni taifa lake takatifu. Yesu anatupenda na ndio maana umeyasikia haya. Ingia ndani ya safina sasa. Kama bado upo nje ya safina, ingia ndani ya safina sasa. Safina ni Yesu. Mrudie Yesu, mfuate Yesu, mchague Yesu, ingia ufalme wake wa mbinguni. Acha dhambi, ishi maisha ya utakatifu. Gharika itakapokuja, unyakuo utakapotokea, na wewe upate kuwa mmojawapo katika wale waliokuwa ndani ya safina, waliokoa nafsi na roho zao, na sisi tupate kuokoa nafsi na roho zetu kwa kunyakuliwa.
Bwana Yesu nakushukuru, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Simba wa Yuda. Nasema asante kwa somo la leo Bwana. Nanyunyiza damu yako katika mioyo ya kila moja moja, na lilainisha hili somo likawe jepesi katika akili, ufahamu na nafsi zao na roho zao, likawe mbegu likazae matunda. Baba, imani hii uliyoipanda ndani yao leo ikazae matunda. Nagonga muhuri wa moto wa damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari. Imekuwa. Asante Bwana Yesu, asante Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.